Imeripotiwa kwamba Irani imetumia aina mpya ya makombora katika mashambulio yake ya hivi karibuni dhidi ya mji mkuu wa Israel, Tel Aviv. Jamhuri hiyo ya Kiislamu ya Irani ilirusha kombora moja lililokuwa na mabomu manne hadi matano, kila moja likiwa na uzito wa takribani kilo 1,000 na kusababisha uharibifu mkubwa kwa angalau majengo matatu mjini Tel Aviv. Makombora hayo ya usiku wa manane dhidi ya Israeli ya kati yalikuwa ni makombora ya balistiki yenye vichwa vya risasi vya makundi tofauti tofauti. Hayo ni mojawapo ya mashambulizi makubwa zaidi ambapo miongoni mwayo yalipiga kwenye mji wa Bnei Brak na kuwajeruhi watu wasiopungua 12 na kusababisha uharibifu mkubwa kwa majengo ya makazi. Kikosi cha walinzi wa mapinduzi ya Kiislamu kilisema shambulio hilo lilikuwa la kulipiza kisasi dhidi ya mauaji ambayo yameendelea kufanyika nchini Iran kutoka kwenye mashambulizi ya Israeli, ikiwemo viongozi wakubwa wa usalama kama Ali Larijani ambaye alifariki mnamo Machi 17, 2026. Mgogoro kati ya Irani na Israel na Marekani sasa umeendelea kwa karibu kuelekea mwezi mmoja sasa, huku mashambulizi ya makombora na ndege zisizo na rubani, yani drones, yakiendelea kote katika eneo hilo la Mashariki ya Kati. Hata hivyo, wakati hayo yakiwa yanaendelea, nayo Marekani kupitia rais wake Donald Trump imependekeza mpango wa vipengele 15 huku Irani ikifungua mlango bahari wa Hormuz kwa meli za mafuta zisizo na rubani. Rais wa Marekani Donald Trump alituma mpango wa amani kwa Irani alipotoa matumaini jana Jumanne Machi 24 katika kukomesha karibu mwezi mmoja wa vita, huku Irani ikitangaza kwamba itaruhusu meli za mafuta zisizo na uadui kupita katika mlango bahari huo wa Hormuz. Dalili za suluhu ya diplomasia zilikuja licha ya vurugu mpya, huku kombora la Irani likisababisha majeraha nchini Israeli ambalo nalo lilizidi kupamba moto na kuapa kunyakua udhibiti wa ukanda wa kusini wa Lebanon. Trump ambaye matamshi yake katika siku za hivi karibuni yamebadilisha sana kutoka kuapa kushambulia Irani hadi kutangaza vita vya karibu mwezi mzima kumalizika, alisema Marekani iko katika mazungumzo ya hivi sasa na Irani ambayo haijathibitisha mazungumzo hayo yoyote rasmi dhidi ya Marekani. Akizungumza katika ofisi yake, amesema walifanya jambo la kushangaza jana, walitupa zawadi na zawadi ilifika leo, na ilikuwa zawadi kubwa kweli kweli sana yenye thamani ya kiasi kikubwa cha pesa, Trump aliwaambia waandishi wa habari katika ofisi yake ya Oval. Hilo linamaanisha, aliendelea kusema, hilo linamaanisha jambo moja kwangu, kwamba tunashughulika na watu walio sahihi, Trump aliongeza akizungumza katika ofisi yake. Hakueleza zaidi, lakini alisema inahusiana na mlango bahari wa Hormuz ambao Irani imeuzuia kwa kiasi kikubwa kulipiza kisasi kwa mashambulizi ya Marekani na Israel na kusababisha bei za nishati duniani kupanda. Irani katika ujumbe wake uliosambazwa na shirika la kimataifa la Bahraini muda mfupi baadaye ilihakikisha kupita salama kwa vyombo visivyo vya uadui vilivyopita mlango bahari, lango la moja ya tano ya mafuta yote duniani. Irani tayari katika siku za hivi karibuni ilisema haikuwa ikilenga mataifa rafiki, ingawa meli nyingi zimeepuka, huku makampuni ya bima yakikataa kuchukua hatari hiyo ya kupita kwenye eneo hilo. Maafisa wa Irani wameashiria kwamba meli zisizo na uadui ziko huru kusafiri kupita mlango bahari wa Hormuz kwa sharti kwamba hazihusiani kwa vyovyote na uchokozi wala uchochezi dhidi ya Irani. Hata hivyo, wakiongeza kwamba njia hiyo lazima iratibiwe na mamlaka ya Irani. Hata hivyo, licha ya ujumbe huo, mvutano wa Mashariki ya Kati hauonyeshi dalili za kupungua, kwani Pentagon imetoa taarifa rasmi ya maagizo ya wanajeshi wapatao 2,000 wasomi kutoka kitengo cha 82 cha ndege cha jeshi la anga cha ndege kupelekwa ndani ya umbali wa kushambulia wa Irani, kulingana na maafisa wa Marekani waliotajwa na Washington Post na New York Times. Wanajeshi wengine 2500 wa majini wamepangwa kuwasili baadaye wiki hili ili kuimarisha operesheni inayowezekana ya ardhini ambayo vyombo vya habari vimekisia kwa muda mrefu inaweza kukamata kituo kikuu cha usafirishaji mafuta cha Irani kwenye kisiwa cha Kharg. Naye mshauri mkuu wa kijeshi wa Irani Ali Akbar Ahmadian hapo awali aliwasihi wanajeshi wa Marekani kukaribia, akiwaonya kwamba vikosi vya jeshi la Irani vimefunzwa katika vita visivyo na uangalifu.
Kwa miongo kadhaa hivi sasa. Hata hivyo, rais wa Marekani Donald Trump anaripotiwa kutafuta njia ya kutoka kwenye vita ikiwa na orodha ya mapendekezo 15 ya amani. Hadi sasa Teherani imekataa mazungumzo ya nyuma ya pazia na nchi hiyo ya Marekani. Nako Irani, msemaji wa makao makuu ya Khatam jeshi la Irani Al Anbia, ambaye ni kamanda mkuu wa kijeshi kwa nchi hiyo, bila kutaja jina la Marekani na Trump, amezungumza kuhusu taifa lenye nguvu kubwa duniani akisema, usiite kushindwa kwako makubaliano. Ibrahim Zolfaghari amesema katika ujumbe wa video uliochapishwa na vyombo vya habari vya Irani leo kwamba je, kiwango cha mgogoro wenu wa ndani kimefikia hatua ambapo mnajadiliana wenyewe, hali ambayo imetafsiriwa na wengi kama ni kejeli kwa Marekani. Ameendelea kusema hautaona uwekezaji wako katika eneo hilo wala bei za zamani za mafuta tena hadi utakapoelewa kwamba utulivu katika eneo unahakikishwa na mkono wenye nguvu wa vikosi vyetu vya kijeshi. Utulivu huja kupitia nguvu, Zolfaghari amesema. Ameongeza kwamba mtu kama sisi hatuwezi kufikia makubaliano na mtu kama wewe, sio sasa wala milele, ameendelea kusema mkuu huyo wa jeshi. Wakati hayo ikiwa inaendelea, jeshi kuu la Marekani Pentagoni inatarajiwa kutuma idadi kubwa zaidi ya wanajeshi, ambapo inatajwa ni maelfu ya wanajeshi kutoka kikosi maalum cha jeshi la Marekani, kikosi cha 82 Airborne Division kwenda Mashariki ya Kati, kwa mujibu wa shirika la habari la Reuters. Hatua hiyo itaongeza nguvu za kijeshi za Marekani, huku rais wa Marekani Donald Trump akizungumza kuhusu uwezekano wa makubaliano na Teherani kuhusu kumaliza vita. Jarida hilo la habari Reuters iliripoti kwa mara ya kwanza tarehe 18 Machi kuwa utawala wa Trump ulikuwa unafikiria kutuma wanajeshi zaidi, hatua ambayo ingeweza kupanua uwezekano wa kuhusisha operesheni ndani ya taifa hilo la Iran kwa kile ambacho inaelezwa kwamba ni operesheni ya ardhini. Hatua kama hiyo ingeongeza hatari katika mzozo ambao tayari umeshaingia wiki ya nne na kuathiri masoko ya kimataifa ya nishati. Maafisa hao waliokuwa wakizungumza kwa sharti la kutotambulika hawakutoa maelezo ya mahali ambapo wanajeshi hao watapelekwa au lini watakapofikia katika eneo hilo. Ikumbukwe hii ni siku ya 26 tangu kuanza vita vya Mashariki ya Kati ambavyo viliratibiwa na Israel na Marekani dhidi ya taifa la Iran. Hii ni Msasa Media, Msasa kisasa zaidi.
Tumeuona mkono wako Bwana, matendo yako Bwana ni makuu mno.
Una Baba, oh kweli, na umetutoa hali kweli, oh Mungu,
Umetutoa mbali, ukatushika mkono, mahali uliona pekee hatuwezi, chini hata juu, watu unawainua, sifa na utukufu ni zako milele.
chini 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 yao watu, oh Mungu, na tutakusifu jina lako Baba, oh kweli.
Tasifu jina lako milele, tutakusifu daima, wewe umwema, tutaishi kwako.
Sweetie, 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 hey, sweetie, my baby,
Haikuwa rahisi tufike leo hii,
na hapa tulipo
ndiyo siku yetu muhimu ya harusi.
lipo, sweetie, sweetie, baby,
Haikuwa rahisi tufike leo hii,
na hapa tulipo lipo,
ndiyo siku yetu muhimu ya harusi. Sasa nyumba moja, mwili mmoja, kila kitu ni moja, tuwe pamoja, upendo na ongeza, nawe ongeza, heshima na pandisha, tuwe pamoja.
sweetie, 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 hey, sweetie, my baby,
Haikuwa rahisi tufike leo